Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tutafakari pamoja neno la Mungu leo ikiwa Alhamisi ya Oktava ya Pasaka. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka, sura ya 24 aya ya 35 hadi 48. Wanafunzi waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao, akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashituka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni mwone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, wazo kuu katika somo hili ni kwamba amani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, nawatakia amani ya Yesu Kristo mfufuka. Tungali bado katika kipindi hiki cha Pasaka, na leo Yesu mshindi anapowatokea mitume na kuwasalimu kwa kuwatakia amani. Mitume waliogopa, walihitaji sana amani kwa sababu msalaba ulibomoa matumaini waliokuwa nayo juu ya Kristo. Lakini walisahau fundisho lake kwamba atateswa, atauawa na kufufuka siku ya tatu katika wafu. Salamu hii ya Kristo, amani kwenu, ni kwamba mitume wake wazidishiwe imani na amani ya kweli katika yeye mfufuka. Baada ya kuwatakia amani hiyo, anawapatia pia matumaini na kuwaaminisha kwamba mbona mnafadhaika? Tazameni mikono na miguu yangu kuwa ni mimi. Pamoja na hayo, mitume hawakumwelewa bado. Fundisho la Yesu hapa ni kwamba ufufuko wa Yesu unatupatia amani, uvumilivu, furaha, matumaini na ukombozi wa kweli. Nasi taifa la Mungu, maneno haya tazameni, tunasikia kila inapofanyika adhimisho la Ekaristi Takatifu kwa njia ya watumishi wake maaskofu na mapadre kwamba tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Huu ni mwaliko kwetu kumpokea Kristo aliye chakula chetu, uzima wetu na chanzo cha amani ya kweli. Nasi daima tumtazame Kristo Anayetualika leo katika neno lake kwamba tazameni mikono na miguu yangu, msifadhaike, ni mimi. Hii inatudai sisi wa Kristo kuwa tayari kupokea amani ya Kristo mfufuka na kuitangaza kwa kila kiumbe ulimwenguni mote. Na kama bado tuna hofu, ufufuko wa Yesu hauna maana kwetu. Tupokee Ekaristi Takatifu, chakula cha kweli cha roho zetu na uzima wetu. Kristo anatualika kwamba aulaye mwili wake na kunywa damu yake ataishi milele. Ni katika amani mtu anaweza kufanya kazi ya kutangaza neno la Mungu. Pamoja na hayo, leo tujiulize, sisi kama wafuasi wake tuna amani ya kweli? Tunatangaza ukweli ambao humweka mtu huru, au badala yake tumeogopa macho, maneno, matendo ya wengine na kujifungia ndani? Je, kuna amani ya kweli katika familia zetu na kwa jirani zetu? Wapendwa, katika maisha yetu tumtegemee Kristo mfufuka, mshinda mauti, naye atatufufua tukiwa na muungano naye kwa kupokea sakramenti za kanisa, hasa sakramenti ya kitubio inayotufufua kiroho kutoka utumwa wa dhambi na kudumisha muungano huo na kupata amani ya kweli katika sakramenti hii. Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atuongezee imani ili tuweze kutambua kama mitume walivyomtambua na kufurahi, na mwisho tuweze kufika kwake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri James Damian Wado wa Jimbo Katoliki Mbulu, mwaka wa 3 Teolojia, Seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.